Namshukuru Mungu wetu kwa kutupa nafasi nyingine ya kushirikishana neno la Mungu. Siku ya leo nitakwenda kushirikisha neno la Mungu ambalo kichwa chake kinasema, kwa nini unatoa sadaka lakini maisha yanazidi kuwa magumu? Napenda kushirikisha ujumbe huu kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukijiuliza kwa nini maisha yanakuwa magumu wakati tunamtolea Mungu. Napenda ufahamu kwamba hata mkulima anayetamani kwamba afanikiwe katika kilimo chake, kuna kanuni za msingi ambazo lazima azizingatie. Lazima azingatie kwamba ana udongo mzuri, kuna mbegu nzuri, msimu mzuri na hata matunzo ya shamba. Kuna mambo kadhaa ambayo lazima ayazingatie kama anahitaji mafanikio. Na sisi pia tunapomtumikia Mungu kwa njia ya utoaji, lazima tufahamu kanuni za msingi za kutuwezesha kupokea baraka na kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia ni kwamba toa kwenye madhabahu sahihi. Ni muhimu katika maisha yako kutambua kwamba kama mkulima anahitajika kulima udongo, kutumia udongo sahihi kulingana na aina ya mbegu, basi na wewe unahitajika kutambua kwamba unapaswa kupanda au kutoa katika madhabahu sahihi. Hili ni la muhimu kabisa kwa sababu watu wengi tumejiunganisha wakati mwingine na madhabahu ambazo sio sahihi. Tumetoa kwenye madhabahu tukaunganishwa kwenye madhabahu mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali tunazokwenda kuabudu, tukisikia kuna mikutano, kuna semina, na wakati mwingine tunagundua kabisa kwamba madhabahu hii sio sahihi, kwa hiyo tunaamua kuhama dhehebu lile. Lakini pamoja na kwamba umehama katika dhehebu, lazima utambue kwamba kama ulijiunganisha na madhabahu, lazima ujitoe katika ulimwengu wa roho katika madhabahu ile, kwa sababu unaweza ukawa bado unatembea na laana za madhabahu ile ambayo sio sahihi. Neno la Mungu tunalisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13, anasema, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu hapa likitufundisha kitu cha msingi kwamba sio mahali popote tu, kwa sababu umesikia watu wanaimba, umesikia watu wanahubiri, umesikia mtu anajiita mtumishi, ni wajibu wako kumuomba Mungu akupe kuridhika kabisa moyoni kwamba kweli natoa sadaka, na unapotoa sadaka siku zote umejiunganisha na madhabahu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna watu ambao kila mahali wamejiunganisha na madhabahu zisizo sahihi, zinaendelea kuwatesa hata leo, hata kama wamehama katika madhehebu hayo ambayo si sahihi. Ni muhimu katika maisha yako kulielewa hili ili kwamba usije ukajikuta unashindwa kufikia makusudi ya Mungu katika maisha yako. Na ndio maana Mungu anasema bali mahali alipopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, katika watu ambao wana imani sahihi, imani sawa na ya kwako ambayo Mungu amekujalia. Anasema hapo ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Yaani maana yake kuna mambo mengi ambayo unatakiwa pia utii. Kwa hiyo unapokuwa uko katika madhabahu sio sahihi, maana yake kuna maagano mbalimbali, kuna maelekezo unayoyatii pale ambayo sio sahihi. Kwa hiyo Mungu anasema utii kulingana na madhabahu ambayo iko sahihi mbele za Mungu, na sio kuangalia jina la dhehebu peke yake, angalia jina la madhabahu. Jambo la pili, hakikisha sadaka inatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mara nyingi unaweza ukadhani kwamba kwa sababu wewe ukitoa umetoa, basi huulizwi chochote. Na mara nyingi tunasema kwamba wewe ukishatoa umetoa sadaka, huna haja ya kuuliza wala kufuatilia. Ni kweli wewe huwezi kufuatilia kila kitu, lakini kuna mambo unaweza ukagundua wazi kabisa kwamba sadaka nayotoa mahali hapa haifanyi kazi ya Mungu. Kinachofanyika hapa ni watu tu kujitajirisha, kujinufaisha, lakini hakuna chochote, ingawa panaitwa jina la kanisa au jina la madhabahu fulani. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 5. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Bwana Yesu aliwahi kutoa mfano wa aina kama nne hivi za udongo. Akazungumzia udongo wa njiani ambao unaweza ukapanda mbegu, ukaweka mbegu yako pale, kwa sababu ni mgumu ule udongo na hata hujatifua chochote, basi ndege wakazila mbegu zako. Lakini inawezekana vile vile ukapanda kwenye miiba ikasongwa na isifike mahali popote, na ile inawezekana pia kwenye mwamba, kwa sababu mizizi itashindwa kupenya vizuri, kwa hiyo hutapata mavuno. Lakini akasema kuna udongo wenye rutuba ambao ukipanda hapo utavuna angalau hata kama sio 100 utavuna 60. Hapa tunajifunza kwamba inawezekana pia ukatoa sadaka yako na ukingojea matokeo na kumbe imeliwa na ndege. Ndege ni watu ambao hawatambuliki mbele za Mungu, lakini wameendelea kukusanya sadaka na wameendelea kuhamasisha watu watoe. Ni muhimu katika maisha yako kulielewa hili. Inawezekana sadaka zako nyingi ulizozitoa katika maisha yako hazijafika mbele za Mungu, haziwezi kukupa matokeo kwa sababu ulipanda njiani na ndege wakazila.
Sasa kama ndege wamezila, unategemea mazao gani yaote au uvune mahali hapo? Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuhakikisha kwamba unajiridhisha kwamba kazi ya Mungu inafanyika. Usifikiri ni kutoa tu, lazima utumie akili hata wewe, kwa sababu hata katika biashara huwezi ukaendelea, mtu anakuambia ingiza pesa, ingiza pesa, unaingiza tu, lakini huoni matokeo, huoni mtaji ule ukileta matokeo. Lazima utafika mahali utaona hii sasa biashara ni ya kuacha. Kwa lazima katika maisha yako uhakikishe kwamba unaona sadaka unayotoa au zinazotolewa zinafanya kazi ya Mungu na sio kazi ya watu au kazi ya dini tu peke yake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika hilo. Lakini jambo la tatu, panda mbegu na sio mavuno. Wakati mwingine hili ni nalo la muhimu sana katika kuhubiri ukweli wa neno la Mungu. Kuna watu ambao watumishi wa Mungu ambao mara nyingi watumishi hawa kila wakati wao wanachojali ni watu kutoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, ujenzi wa shughuli mbalimbali za kikanisa, kufanya huduma mbalimbali, lakini hakuna hata mara moja wanaonekana wakihamasisha watu pia kwamba na wao wafanikiwe katika maisha yao, na wao waanze kuwekeza kwa ajili ya miradi, waanze kuwekeza kwa ajili ya maisha yao binafsi. Matokeo yake kuna watu wanamtolea Mungu, lakini hata nyumba hawana, maisha ni magumu, wanaendelea kuwa na maisha duni, lakini watu wanachojali kwao ni kwamba wanatoa kwenye kazi ya Mungu. Tunahitaji kuona kwamba pia jina la Bwana halitukani, watu wanafanikiwa katika maisha yao pia ya kifamilia na ya kibinafsi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia 29:5, mstari ambao nataka ufahamu kwa sababu huu Mungu alinipa msukumo wa kuanzisha operation Kakae Kwako katika kanisa. Nikaona kwamba watu tumejitahidi, watu wanajitolea mpaka tumejenga kanisa, tuna jengo letu zuri na vifaa na vyombo mbalimbali tunavyo, lakini watu wana maisha magumu kwenye masuala yao binafsi. Nikaanzisha operation Kakae Kwako kwamba watu wasiendelee kupanga miaka yote katika maisha yao, wafike mahali wajenge nyumba zao binafsi. Na nilichukua hatua ya kutembelea kila mtu aliyenunua kiwanja, nikaombee, nikamuone kwamba kila mtu anabadilika na anakuwa na mafanikio. Najua si wote waliofanikiwa hivyo, lakini niliona ni wajibu wangu pia kuhakikisha kwamba neno la Mungu limeagiza pia kwamba watu wawe na mafanikio binafsi. Anasema jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Hii Yeremia 29 mstari wa 5 inatuonyesha kwamba Mungu anataka watu pia wajenge nyumba zao binafsi na sio kujenga mahekalu peke yake. Na wakijenga wanufaike na hizo nyumba, wakae ndani yake. Sio wanajenga nyumba, maana Biblia kuna laana inayosema utajenga nyumba usiikae. Kwa hiyo watu wanufaike na miradi yao, watu waweze kufanya vitu ambavyo vinaleta matokeo. Kapandeni bustani mkale matunda yake. Watu wakipanda mazao, watu wakianzisha biashara, waone wakipata mafanikio. Na ndio maana tunachukua hatua hata kwenda kuwatembelea, kuwaombea, na sio kuombea viwanja vya mikutano ya injili peke yake, wakati watu wana hali ngumu za maisha. Ni muhimu sana kulielewa. Na ndio maana katika Korinto wa pili 9:10 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Huu ujumbe mimi ni ujumbe wa kipekee sana ambao nasema usipande mavuno na usile mbegu. Usipande mavuno na usile mbegu. Hili ni jambo ambalo unaweza ukalishangaa kidogo. Lakini naona Mungu anatuonyesha hapa kwamba kuna wakati Mungu anakubariki, anakupa mbegu. Akikupa mbegu ana maana ukapande. Na kwamba kweli kweli utakula mbegu, basi maisha yako yatakuwa magumu. Kwa hiyo tambua zile fedha ambazo au baraka ambazo Mungu anakupa zinatakiwa ziende kwenye madhabahu ya Mungu. Kama ni zaka, ni malimbuko, ni nadhiri, ni ahadi mbalimbali, hakikisha zile zinakwenda kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini si vizuri ikafika mahali kwamba watu sasa ni kama wanatoa kila kitu kwenye kanisa na wao wenyewe katika maisha yao binafsi wamesahau, wameshindwa kusomesha, wameshindwa kufanya mambo ya msingi. Kuna watu ambao wamekuwa wakitabiriwa na kuambiwa watoe kila kitu, watoe pesa zote, Mungu atawapa njia nyingine. Lazima tufahamu kwamba Mungu huyu tunayemwabudu anakupa mbegu ya kupanda, lakini pia anasema anakupa mazao au mavuno kwa ajili yako binafsi. Na ndio maana hapa anatuonyesha wazi wazi akisema kwamba yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Wewe tambua pia kwamba katika maisha yako Mungu anaweza akakupa mkate uwe chakula. Sasa kama mkate umepewa kwa ajili ya chakula wewe ukaupanda, maana yake ni kwamba maisha yanaweza kuwa magumu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakupa mbegu ya kupanda, na baada ya kupanda ili tuone manufaa ya maisha yako, wakati huo Mungu anakupa sasa mkate, anakupa mazao na wewe tuone maisha yako yakibadilika na ukiwa na mafanikio. Hilo ni swala la muhimu sana. Lakini jambo jingine, zingatia uwiano wa mbegu na mavuno unayotaka kupata. Mkulima anayetaka magunia kama 50 hivi lazima atajiuliza kwamba hivi nitapanda mbegu gani? Nitapanda mbegu gani? Lakini pia kiwango gani na shamba litakuwa na ukubwa gani? Haiwezekani mtu akasema tu nataka mimi Mungu anipe milioni 5, lakini sadaka zake ni 500, ni 1000. Lazima wajiulize kama mkulima ambaye Anapotaka mavuno fulani anajiuliza kwamba natakiwa kupanda nini. Na hili limesababisha watu wengi wana maisha magumu yasiyo na matokeo, kwa sababu anatoa 500, anatoa 1000, lakini hakuna kitu cha maana anakifanya, lakini anataka avune mamilioni. Ni muhimu katika maisha yako ujiulize kwamba mbegu ya milioni 2 kwa Mungu itakuwa ni kiasi gani kulingana na kipato chako. Unavyohitaji Mungu akupe kitu fulani, anataka upande nini kwa kiwango chako. Haina maana kwamba upande kama matajiri wenye uwezo mkubwa, lakini kwa kipato chako unadhani kweli hiyo 500 inatosha mbele za Mungu kukusababishia upate milioni 2 ulizohitaji mbele za Bwana? Kwa hiyo lazima uzingatie uwiano huo katika maisha yako. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Neno hili linatufundisha kwamba ukipanda kidogo tegemea mavuno madogo, ukipanda kwa wingi tegemea mavuno kwa wingi. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako, kabla ya kupanda mbegu ujiulize wewe kwamba unataka nini katika maisha yako. Nakumbuka kuna kipindi fulani katika maisha yangu nilikuwa nawasaidia watu mashati, lakini sijawahi kuwasaidia sana suruali. Nikaja kushangaa kwamba watu wengi sana wanapata baraka za mashati. Siku moja nikajiuliza, na Roho wa Mungu akazungumza na mimi kwamba wewe unatakaje kuvuna kitu ambacho hujawahi kupanda? Umekuwa ukipanda mashati na ndio maana umeendelea kupata mashati. Panda suruali utapata suruali. Panda kile unachopanda ndicho utakachovuna. Hakuna mtu aliyewahi kupanda mahindi akavuna maharage. Kwa hiyo katika maisha yako, kwa chochote unachotaka uvune, jiulize kwamba mbegu yake uliipanda lini. Ni kweli kuna wakati Mungu anaweza akakubariki bila kuzingatia hayo, lakini yeye ni Mungu kwa namna yake anaweza akafanya. Lakini ni muhimu katika maisha yako kuzingatia kanuni hizo. Kanuni nyingine, fahamu msimu mzuri. Hakuna mkulima anayepanda wakati wowote. Anafahamu ni wakati wa kulima, sasa tunaandaa mashamba, lakini sio wakati wa kupanda mbegu zangu. Zekaria 10 mstari wa kwanza anasema, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Neno la Mungu hapa linasema mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Unafahamu ni msimu wa masika, huu ni msimu wa vuli, mbona mvua zinachelewa? Tunamuomba Mungu. Lakini huwezi wewe kipindi cha kiangazi ndipo wewe unataka kupanda mbegu zako. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu kabisa kwamba huu ni msimu sahihi kwangu kwa jambo ninalolifanya. Usiendelee tu kusema namtolea Mungu kwa mambo mbalimbali katika maisha yako ukategemea baraka katika maisha yako wakati huzingatii msimu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho lazima uangalie kwamba Roho wa Mungu anakupa msukumo gani katika maisha yako. Unaweza ukagundua kabisa kwamba hiki ni kipindi changu cha kumtolea Mungu, kuibariki kazi ya Mungu kwa jambo fulani. Maana unahisi kabisa kwamba ni wakati wako kupanda ili uvune. Ndio maana akasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Sio muombeni Bwana mvua wakati wowote katika mwaka. Ni wakati wa masika, ni wakati wa vuli. Kwa hiyo soma nyakati za Mungu. Tambua nyakati za Mungu zinazofaa kupanda ili uweze kuvuna katika maisha yako kwa wakati wa Bwana. Lakini jambo jingine, usitoe sadaka pamoja na watu ambao umejiridhisha kwamba kipato chao kinatokana na madhabahu za shetani. Mara nyingi sana watu hawaelewi kwa nini Mungu anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Maana yake ni kwamba Mungu anataka watu wake wawe mahali sahihi, watoe mahali sahihi. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba umeshajiunganisha na mahali ambako wazi wazi unafahamu kabisa kwamba hizi fedha hazitoki kwa Bwana, hizi fedha hazitokani na bidii ya watu, zinatokana na nguvu za giza, zinatokana na uchawi. Na kuna watu wakati mwingine umeomba michango mbalimbali, mchango wa jengo la kanisa, wanamuita hata mtu maarufu ili kwamba aweze kuwachangia bila kujiuliza kwamba huyu mtu wanaweza kufikiri fedha kwa vile zile zile haina neno. Matokeo yake wanaingiziwa fedha za kuzimu, fedha za kishetani, fedha zinazotokana na uchawi. Matokeo yake unashangaa hakuna kitu kinaendelea kwenye zile huduma kwa sababu zile fedha chanzo chake sio kizuri. Lazima ufahamu kabisa kwamba katika maisha yako unapoomba mtu yoyote tu akupe fedha kwa sababu unataka pesa, na wengine tuna tabia kusema nitazitakasa, lazima ufahamu kwamba kuna vitu havitakasiki. Kinyesi hakiwezi kutakasika, uchafu hautakasiki. Kuna vitu vinatakiwa vitupwe. Kwa hiyo katika maisha ya watu wengi wamejikuta huduma zikifa kabisa kwa sababu wanaunganishwa kwa kupewa fedha ambazo hazitoki katika chanzo sahihi. Na ndio maana Mungu anasema hapendi kwamba watu waendelee kutoa fedha au kutumika pamoja na makahaba, kufanya mambo yale pamoja na watu ambao hawakubaliki mbele za Mungu. Ni kweli hatuwezi kujua kila mtu, lakini kuna watu wanajulikana wazi kabisa kwamba, hebu fikiria kwa mfano, watu kabisa ni wachawi wanaojulikana kabisa, lakini wanatoa nao, wanasema na mimi nitatoa shilingi kadhaa, mnatoa wote, lakini unawafahamu na hakuna hatua zinachukuliwa. Ni muhimu kuwa makini kwamba unapofanya hivyo mbele za Mungu unaweza kuwa chukizo, ingawaje wewe Unadhani kwamba peke yako umefanya mapenzi ya Mungu. Huwezi kujiweka pembeni ya tayari umeshakuwa na agano pamoja. Kwa hiyo unaunganishwa na wale watu kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukiwa chukizo mbele za Bwana. Hosea 4:14 anasema, sitawaadhibu binti zenu wazinipo, wala bibi harusi zenu wafanyapo uasherati, maana wao wenyewe huenda kando pamoja na wanawake wazinzi, hutoa dhabihu pamoja na makahaba, na watu hawa wasiofahamu wataangamia. Kutoa dhabihu pamoja na makahaba, maana yake unaweza kutoa sadaka, kufanya vitu mbalimbali na watu ambao wanajulikana wazi kabisa kwamba hawamtaki Mungu na wameamua kabisa kutumia fedha za kichawi katika kufanya mambo mbalimbali. Wako watu ambao wamekwama kabisa katika maisha yao kwa sababu hiyo, kwa sababu wamejiunganisha pamoja, wanatenda kazi pamoja na watu ambao wanajua wazi kabisa kwamba watu hawa chanzo chao cha fedha hakitoki kwa Mungu aliye hai, wala hakitokani na bidii zao, bali ni kiini macho. Kwa hiyo fedha za kiini macho unapozipokea au unapozitoa pamoja na watu kama hao, kunatokea uharibifu mwingi, kunatokea laana nyingi, kwa sababu wametumia tu jina la Bwana isivyostahili. Lakini pia jambo jingine, toa sadaka yenye thamani kwako. Usiangalie tu washirika wengine wanavyotoa, jiangalie wewe mwenyewe kwamba unapotoa umebakiza nini. Unaweza ukaona kabisa kwamba kuna mtu ametoa fedha nyingi pale, lakini yule mtu kimsingi ametoa ndogo sana, kwa sababu kiasi ambacho cha uchumi wake na kiwango chake cha maisha kilivyo, alipaswa kutoa zaidi ya pale. Kwa hiyo wewe usiangalie mtu, lakini angalia kwamba unachotoa kina uwiano gani na kiwango chako cha maisha. Katika Malaki 1:8 anasema, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema usitoe kipofu, usitoe kilema. Hakikisha unatoa sadaka yenye thamani, sadaka ambayo kweli unajihisi kabisa kwamba hii sadaka ina maana mbele za Mungu. Wakati mwingi tumetoa sadaka ambazo wala haziendani na kile tunachokitoa kwenye dunia, wageni wanapotutembelea, tunapofanya sherehe, tunapoalikwa tuchangie sherehe mbalimbali, hatujawahi wengi kumtolea Mungu sadaka inayofika ile ya sherehe, lakini tunataka baraka kutoka kwa Bwana, kutoka kwa watumishi wa Mungu. Wakati harusi ndio tumezichangia kiwango kikubwa, basi tungeenda kwa maharusi watuwekee mikono, maana wao ndio tumewachangia zaidi. Lakini kama tunataka Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yetu, lazima tuhakikishe katika upande wake tumetoa pia sadaka zenye maana ambazo kweli unajisikia kwamba umetoa kitu cha thamani na sio kutoa tu kwa sababu ni muda wa sadaka umefika kutoa. Kwa hiyo unapohitaji Mungu akubariki, lazima utoe sadaka yenye thamani kwako. Kitu ambacho kweli unapokitoa, unapoona fedha huna, toa kitu chako fulani, kitapigwa mnada na kitaonyesha kwamba na wewe umetoa sadaka. Nakumbuka mwaka fulani tulipanga kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuanza mwaka mpya. Tuna tabia hiyo mara nyingi. Na nilipoandaa kiasi changu cha kutoa, Roho Mtakatifu moyoni alinikatalia muda wa kutoa sadaka. Akaniambia hicho hakitoshi kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima kwa mambo aliyokutendea. Nikaongeza kiasi kingine kama kile, bado nikakosa amani. Nilipoongeza mara nyingine, ndipo nikapata amani kwamba kwa kiasi hicho angalau kinaonyesha kwamba una shukurani na unatambua jinsi Mungu alivyokuepusha na mengi mabaya katika mwaka mzima na akakulinda. Sasa unatoa kitu ambacho kinaugusa moyo wake. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuelewa kwamba unatakiwa mtolee Mungu kwa kuwa makini sana. Uwe na kiwango pia maalum cha chini kwa sadaka zako. Usitoe kwa kubahatisha kwamba mimi kila ibada natoa kiasi hiki, wala hupangiwi, lakini ujipangie. Na unapoona ukwenda ibada katika muda fulani, lakini ulienda pengine kwenye shughuli zako tu tena zenye kipato, kwa nini ukirudi usitoe sadaka zile kama hukwenda mahali popote kuabudu, kwa kuonyesha kwamba hata ungepangisha nyumba yako ukasafiri, lazima ukirudi ungelipia kile chumba, wala ungesema kwamba mwezi mzima sikuwepo. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuhakikisha kwamba unafikiria vizuri unapomtolea Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini pia kwa wale ambao tunamtolea Mungu zaka, wengi tumezoea kutoa zaka ya fedha peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatubariki, unapewa vitu na watu vyenye thamani kubwa kuliko hata fedha ulizonazo, lakini hatujawahi kutoa zaka yake. Ni muhimu katika maisha yako kama unataka Mungu aendelee kukuzidisha na kukufanya ufurahi katika dunia hii na kukupa uheri, uweze kumtolea kwa kila unachobarikiwa na Bwana. Na kama unashindwa kupata sehemu yake ya kumi ya hicho kitu, unaweza kuangalia thamani yake na ukatoa sehemu ya kumi. Kwa kufanya hivi, nimemuona Mungu akitenda mambo ya ajabu katika maisha yangu. Nimemuona Mungu akiniwezesha kuishi bila kuwa ombaomba, bila kuwa mtu tegemezi, bila kuwa mtu wa madeni. Kuna mambo mengi yamefanyika katika maisha yangu kwa sababu nimejitahidi katika hilo kwamba kila ambacho Mungu ananibariki nikumbuke, na naposahau Mungu ananikumbusha kwa sababu ni wajibu wangu. Hebu Mungu akusaidie na wewe uweze kuchukua hatua ili usije ukasema tu unatoa lakini hubarikiwi, na kumbe hufuati kanuni za msingi za utoaji ambazo Mungu amezisema katika neno lake. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, Ee Mungu, naomba uniwezeshe kuchukua hatua baada ya kusikia ujumbe huu ili nipokee baraka kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu, ndugu huyu amesikia ujumbe huu, bila shaka ipo kanuni fulani ambayo imeugusa moyo wake na anatamani kuchukua hatua. Naomba umwezeshe Kwa sababu umeahidi katika neno lako kwamba tutakula mema ya nchi, na umetuahidi pia baada ya maisha hayo utatuingiza katika raha ya milele. Lakini watu wengi wanaishi mahali hapa duniani kama watumwa, wanaishi kama wageni katika nchi yao wenyewe. Naomba Mungu muwezeshe kutimiza yale yote ambayo anapaswa kutimiza kulingana na neno hili, ili akutane na baraka kamilifu, ili afurahie maisha na asiendelee kulitukana jina lako na kulaumu, kumbe yeye ndiye ameshindwa kushika neno lako. Na kushukuru Mungu kwa sababu utatenda zaidi ya anayokuomba katika jina la Yesu. Amen.